Ndugu zangu katika imani, idha kunna nunadhifu buyutana listiqbali dhuyufi, inapokuwa majumba yetu tunayafanyia usafi na kuyaweka tayari katika kuwapokea wageni, wanuratiba lahumul makana lilistirahati wannaum, na tunawaandalia sehemu za kupumzika na sehemu za kulala. Fala budda an nutahhira qulubana, hatuna budi kuzisafisha nyoyo zetu, wa alsinatana, na hizi ndimi zetu, wa asma'ana, na haya masikizi yetu au masikio yetu, listikbali Ramadhana, kwa ajili ya kuipokea Ramadhani. Mimi na wewe lazima tuwe kwenye maandalizi makubwa. Maandalizi yenyewe ni nini? Hizi ndimi zetu hizi tunatakiwa tuzidhibiti. Ndimi zetu hizi tunatakiwa tuzilinde katika kuongea yale ambayo ni machafu, yale ambayo ni mabaya ya kumkasirisha Allah. Na haya masikizi yetu vile vile tunatakiwa tuyatayarishe yasisikilize mambo machafu na mambo mabaya mbalimbali. Leo kuna watu hapa ni tabia yao, ni maumbile yao, kila wakikaa lazima huwa wasikilize miziki. Kuna watu hapa wanapenda muhindi, kuna watu hapa wanapenda bongo flava, kuna watu hapa wanapenda marapa, wale wakurapu wa kubweka bweka kama mambwa. Kuna watu wanapenda blues. Mtu hakosi hivi vitu, akitaka kulala lazima aweke earphones zake zile, na ana kijisimu chake pale amekaa, muhindi anaunguruma kwa mbali, mwenyewe anatafuta usingizi. Achana na ujinga kama huu. Huu ni mwezi ambao unatakiwa ukufundishe na ukuelimishe, uyahame yale machafu. Liajli man? Liajli llahi jalla fi ula. Kama wapenda kusikiliza mziki uache. Kama ni mtu ambaye umezoea kuchonga sana ulimi wako, kusengenya na umbea na usabasi, huu ni mwezi wa Ramadhan ambao unakufundisha wewe uachane na ujinga kama huo, kwa sababu una madhara makubwa amama Allah. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba zake. Wakati wanatembea, famarra baina qabrain, Mtume akapita baina ya makaburi hayo mawili. Faqala, Mtume akasema, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa watu wawili waliozikwa hapa hawa wanaadhibiwa hawa. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa. Faqala, Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama mmoja katika hawa wawili, kana yamshi binnamimati, kazi yake alikuwa akitembea na umbea na usabasi na ufitinishaji. Na haya ndiyo yamejaa katika midomo ya Waislamu. Mtu akimuona yule anaelewana na mwenzake, yule anaelewana na mke wake, yule anaelewana na rafiki yake, basi haoni raha, lazima ende akawachokonoe, akapeleke maneno kulia, akapeleke maneno kushoto, watu wale wasielewane. Akiwaona wale watu hawapatani, kwake yuko bardan wa salaman fi qalbi. Wallahi anta shaytanu la'in, wewe ni shaitani uliyelaaniwa. Allah anatuamrisha na kutupa mwongozo tuwapatanishe waliokosana, lakini wewe unatembeza uchochezi na umbea katika kuwakosanisha waliopatana na kuelewana. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unatakiwa iwe ni madrasa, ni chuo cha kuachana na vitu kama hivi, ndugu zangu katika imani. Fa'lam, jua, anna ayyama siyami, hakika zile siku za kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, laisat kaghairiha min alayam, hazifanani na siku nyinginezo katika miezi mingine usiokuwa Ramadhani, hazifanani hizo siku. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, wa idha kana yaumu sawmi ahadikum, Na pindi inapokuwa siku ya kufunga mmoja wenu nyinyi Waislamu, fala yarfuthu wala yaskhab. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam madha yaqul, ananiandaa mimi na wewe kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume anatuambia ikiwa miongoni mwenu nyinyi Waislamu kuna mtu kabahatika kuipata Ramadhan, basi ile funga anayoifunga katika siku yake ndani ya mwezi wa Ramadhan, jambo la kwanza, fala yarfuth, asijaribu kuongea maneno machafu, asiongee maneno ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, wala yaskhab, na wala asijaribu kupayukwa na kupiga kelele na kupigana na watu mbalimbali. Na leo ni mtihani mkubwa sana ambao umetukumba sisi Waislamu. Kwenye miezi mingine watu unaweza kuwakuta wana amani shekhe, hawana ugomvi shekhe, lakini Ramadhani ikiingia shekhe, ni kama watu wamewekeana visasi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watu wanatukanana, watu wanapigana ndani ya mwezi wa Ramadhani shekhe, wakati Mtume analikataza hilo jambo. Unapokuwa umefunga usiongee maneno machafu na wala usipayukwe ukawa unazungumza maneno tu ya ajabu ajabu. Sasa hebu turudi kwenye maisha yetu, mimi na wewe. Je, hili jambo lipo? Hakuna. Tena mtu unamwambia kabisa, ya akhi, alasna fi Ramadhan, ndugu yangu, je, kwani hatupo katika mwezi wa Ramadhani? Usiniletee habari zako bwana, kwenda msikitini ukatoe mawaidha yako bwana, waniletea mambo ya Ramadhani Ramadhani hapa. Kwani wangapi wamefunga Ramadhani na wako motoni? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. A anta muslim? Wewe ni Muislamu kweli Sheikh? Wewe unatahadharishwa na kupewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapayukwa, unapiga kelele. Katika somo ambalo natoa, mathalan, ukimuona mtu amekasirika, ukimuona mtu anagombana na mtu, usijaribu kutumia huu msemo, swali ala nabi, mswalie Mtume. Kuna baadhi ya watu wako hivyo shekhe, yaani mtu kapanda amekasirika, anamwambia shekhe, mswalie Mtume. Utasababisha Mtume atukanwe, kwa sababu kuna wengine wakikasirika akili zipo kweli? Huwa akili hazipo. Anaweza kutoa maneno machafu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikawa chanzo ni nani? Ni wewe uliomwambia mswalie Mtume. Mtu kama yule anapokuwa yuko juu amekasirika, mwambie sema a'udhu billahi minash shaitani arrajim, kwa sababu yule anayechangia lile jambo ni nani? Ni shaitani. Mwambie sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, sio kumwambia mswalie Mtume shekhe. Na kama ni wewe umekasirika, kama umesimama, jaribu kukaa chini. Unapokaa chini, zile tempa zako kama mnavyosema zinafanya nini? Zinashuka. Na ukiona hazijashuka, amua kulala kabisa chini pale, lala, kwa sababu unapolala pia zile hasira zako zinafanya nini? Zinashuka. Ukiona bado tu kila ukikaa unachemka, unasikia kutafuna mtu hiyo siku, toka nenda katawadhe, swali rakaa zako mbili, wallahi hasira zako zitafanya nini? Zitaondoka. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani Mtume anatuambia ikiwa mmoja wenu amefunga asizungumze maneno machafu na wala asiwe ni mtu wa kupigana wala mtu wa kurusharusha maneno. Fa in sabahu ahadun au qatalahu, na ikiwa mtu ataamua kumtukana, mwenyewe umekaa una habari, from nowhere mtu amekuja bwana, we mshenzi sana, habari zako nimezipata, kumbe mjinga namna hii, amekuja anakutukana au amekushika mashati hivi anataka kupigana na wewe. Mtume anakupa dawa, usijaribu kupigana na mtu huyo. Faliyakul, na aseme mtu huyo, inni mruun saimun, mimi ni mtu niliyefunga. Kama wewe na saumu yako haujafunga, basi mimi nimefunga. Habari itafanya nini? Itakwisha. Lakini leo wanadamu tuna sifa ya nini? Ya kutokukubali kitu.
Umekaa na marafiki zako, na hasa marafiki wanachangia sana hawa. Umekaa na marafiki zako hapo, amekuja jamaa mlipishana labda miezi miwili iliyopita ama juzi, wewe ukajua amekwisha, maskini upo ndani ya Ramadhan, amekuja pale sasa anakuletea zegere pale maskani. We mpumbavu vipi? Mzee tulia hapo. Tuelewana vizuri shekhe. Jaribu kudhibiti zile hasira zako, kwa sababu Mtume anasema nini? Laisa shadidu bisura inama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Shujaa sio yule ambaye akiguswa tu amempiga mtu kichwa ngumi knockout. Huyo sio shujaa. Shujaa ni yule ambaye mwenye kuidhibiti nafsi yake anapokuwa amekasirika. Dhibiti nafsi yako wakati kama ule, muache aongee ujinga, alafu mwambie mimi nimefunga. Lakini cha ajabu sasa kuna hao marafiki wa pembeni hasha. Ah, unaleta pigo gani bwana? Mbona unatuonyesha unyonge maskani bwana? Oya, mambo gani haya bwana? Hebu mchangamkie bwana, hata kama Ramadhani utalipa isiku bwana, mweke chini huyo. Huu ni ujinga shekh, na huu ndio ujana wenyewe shekh. Tumeelewana vizuri eh? Na we mwanamme pia ndani ya nyumba usikae ukamsikiliza sana mke wako katika swali ambalo mke wako akikuuliza ni gumu kulijibu, ni swali hili. Nisikilize makini eh? Sawa. Umekaa mwenyewe unakula chakula pale na mke wako, alafu anakuuliza mke wako, mume wangu, kuna yule jirani yetu pale nasikia ana treni karate pale, vipi mkitoka sparring unamweza yule kweli? Ili swali shekhe utalijibu vipi shekhe? Yule ni mwanamke, inna kaida hunna adhim, vitimbi vyao vikubwa, ni mtego huyo, amekupima shekhe. Vipi wamuweza yule? Ah, wala usiombe nikakutana naye. Siku tukipigana mimi na yeye atahisi kifaru kimempitia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usiwe na mawazo potofu na akili ambayo ni mbovu kama hii. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma ni sahihi, kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4328. Ikhwata al-iman, namaliza khutba yangu. Arsalahu Allahu dhaifan mubarakan bil khairat, Mwenyezi Mungu amemtuma huyu mgeni akiwa na baraka na kheri nyingi mbalimbali. Fa ahsinu istikbalahu, fanyeni uzuri katika kumpokea huyu mgeni, wa ikramahu, na kumkirimu huyu mgeni, bil ijtihadi wa taat, katika kujitahidi na kufanya mambo ya ibada mbalimbali. Ikhwata al-iman, tumuombeni Allah jalla fi ulah atuwafikishe na atupe nguvu na uwezo wa kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan.